Serikali kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji imepanga kuipatia wilaya ya Sikonge zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kusaidia kupunguza tatizo la uhaba wa maji kwa wakazi wa wilaya hiyo wakati wakiendelea kusubiri kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria. Juma Kapipi na taarifa ifuatayo.
Wilaya ya Sikonge ina kilomita za mraba zaidi ya 27,000. Asilimia 94.5 ni eneo la hifadhi ya misitu, huku asilimia 5.5 ni makazi ya watu. Hadi kufikia Desemba 2017, wilaya ya Sikonge inakadiriwa kuwa na zaidi ya watu 200,000. Maji bado ni tatizo kubwa ambalo limekuwa ni kilio cha wengi.
Sasa maji, wakina mama wanapata shida sana, wanaenda kuteka maji kwa mbali. Tukija kuteka maji unakuta machafu, yaani hakuna raha ya maji. Sisi tunakunywa maji machafu.
Shida kwamba wanakoenda kutekea maji panakuwa ni kaumbali, halafu ni pori na wanyama wale wakali wako huko, kwa sababu tuko karibu na reserve.
Ah, hivyo hivyo mtayakuta makiboko mnapikapika dumu hivi.
Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Jumaa Aweso amefanya ziara wilayani Sikonge akikagua miradi ya maji yanayozalishwa kwa kutumia mitambo yenye gharama kubwa na kusababisha adha kubwa kwa wananchi.
Ni kuhakikisha Watanzania wanapata maji, wananchi wa Sikonge wanapata maji, si maji tu, maji safi salama, lakini yenye unafuu. Nataka nikuhakikishe Mheshimiwa Mbunge, tumeona kabisa hapa chanzo chenu uendeshaji wake mnatumia dizeli. Kwa hiyo dizeli uendeshaji wake unakuwa ni gharama kubwa sana. Sisi kama viongozi wa wizara tunahakikisha katika bajeti hii tumetengea kiasi cha shilingi milioni 400 katika kuhakikisha eneo hili sasa mnapata chanzo cha umeme wa uhakika, lakini uendeshaji wake uwe rahisi, ili mwisho wa siku sasa wananchi hawa waweze kufaidika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ingekupendeza tamko lako na wizara yako kama tunaweza tukasafishiwa hili bwawa chini ya usimamizi wa bonde la Tanganyika, wakaja akatusafisha hili bwawa kuliweka katika hali nzuri zaidi. Sisi kwa kushirikiana na halmashauri na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tunaahidi kuendelea kutunza ile catchment isivamiwe.
Naibu Waziri Jumaa Aweso hapa akatoa onyo kali kwa atakayehujumu miradi ya maji.
Miradi yote ambayo itakayotekelezwa Sikonge na Tanzania tutaisimamia kwa uweledi mkubwa, na yeyote ambaye atakayethubutu kuhujumu miradi ya maji, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutomchekea mtu huyo, tutachukua hatua. Lakini la pili, tumekuja tumeona pamoja na kuwa na chanzo hichi na uendeshaji wake
Aidha, Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso katika mkutano wake wa hadhara aliofanya kata ya Ipole hapa wilayani Sikonge akatoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali wakati huu ipo katika mchakato wa utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao umelenga kuondoa kabisa tatizo la maji kwa mkoa wa Tabora.
maji gharama kubwa sana, maana hata
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.